Tumbili.
Inakuwaje Rick Be TV?
Niko fresh kabisa.
Na niambie kakangu.
Hapa naona uko mbioni, ndio umefika.
Ndio, nimefika kama saa 1 iliyopita. Nimetua kutoka nchi ya Marekani.
Okay.
Ndio hiyo.
Hapo jana kumekuwa na tetesi, Truth Watchdog wameongea sana. Unaweza sema aje kuhusu hiyo maneno Tumbili?
Kama siku zote tunasema wacha mbwa abweke. Si kila mbwa ambaye anabweka ina maana kwamba kuna mwizi ama kuna uvamizi.
Okay.
Unajua mbwa hata akijishtua na mkia wake atajipata anabweka bweka, akishageuka anasema da, kumbe ni mimi mwenyewe ndio nimejidistract.
Ah. Ah.
So ukiangalia yule kaka ambaye anatuexpose ama anaachia maisha kwetu ati ni feki. Ye mwenyewe hapendi maisha yake, anatamani yetu fake. Yes.
Kuna video nimeona umemake umesema eri wewe mwenye unaishi maisha fake na maisha fake ni expensive kuliko real.
Yes, kwa sababu unajua sisi ni watu ambao tumebarikiwa sana na Mwenyezi Mungu, kwa sababu I've never borrowed anybody money to pay any bill.
Okay. Okay.
So that just means if this is fake life, it means that nikirudi kwa my real life ambao watu wanadhania is my real life, then I live larger. Kwa sababu can you imagine pengine naishi sasa hivi tuseme pengine naendesha hii BMW hii bima yenyewe ambayo ni from Europe, German machine.
Bima.
Tuseme inanigharimu kama 3,000 kwa siku kuitumia, which is the truth.
Okay.
And nikiishi maisha ambao wale wanadhania sasa ndio my real life, I'll have to use a matatu which nitatumia kama shilingi 200 kwa siku.
Okay.
So nitakuwa na save shilingi 2,000 na mia ngapi?
Okay.
Na 800. Hiyo pesa nitakuwa naifanyia nini?
Okay. Okay.
Yeah. So Mungu amenibariki kiwango chenye I can sustain the living testimony.
Okay.
Wale watu ambao wanaongea, watu wamenijua juzi bro. I've been in the game for 13 years now.
13.
13 good years.
Okay.
I've seen most, nimeanza na wenzangu ambao pia wanafanya vizuri hata kunizidi, na ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hii kidogo ambayo amenipa, I appreciate each and every day.
Okay.
I don't compare my life with anybody's life. Ni ile vile maisha imenipata ndio nasonga nayo.
Okay.
I can't dress my kids in Gucci ama Gucci or whatever brands.
Okay.
But they hakuna, sijasikia watoto wangu wameanikwa mahali popote ati huyu ni mtoto wa Tumbili ameparara, huyu ni mtoto wa Tumbili anakaa njaa.
Okay.
They go to one of the best schools that even my father mwenyewe angeweza kunipeleka, you see.
Okay.
My life, the life I live is an improved version of the life I was raised in.
Okay.
Because I can say my dad was not driving a German machine, but again, we have someone in our family driving a German machine.
Who's driving on you? Okay.
I've lived in the US, bro. In my family, maybe extended, there are people who lived in the US, but again, I didn't, sijaendaga Marekani. My first time I went to the US was in the year 2018.
Okay.
And I went there to perform. I went as a stand-up comedian. So I know people are saying you don't need to explain, but again, I have to tell them, I have to tell the haters who I am, man.
Leo kizungu ni mingi. Okay.
My niggas, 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 niggas.
Tumbili, after kusikia venye umeexposiwa na Truth Watchdog, how did you feel? Na
First of all, the people wale ambao wananijua vizuri, mi ni mtu napenda kuongelewa.
Okay.
That's why I love my haters more than my fans.
Okay.
Because my haters ndio wananiongeleaga, mafans wangu waniongeleagi.
Okay.
Sijasikia mtu akienda mahali akasema Tumbili we ni mkali, we ni nini. Most of the time I go somewhere nasikiaga wewe uko na wewe si penda kuongelewa bro. So when I was being tagged in this stuff, mi nilikuwa na feel fresh, yani, yani all these people, over almost 100,000 people have diverted their attention, they have diverted their war against poverty to me. Wamedivert vita zao dhidi ya umaskini kwangu. Yani for some minute wamesema we check umaskini, tulia kidogo, kuna kijana pale ameanikwa anaitwa Tumbili, wacha tuende pale tukampashe, tumwambie wewe unaishi fake life na sisi tunaishi maisha ya uchochole, wewe unaishi fake life. Let me tell you bro, fake life is very expensive.
Okay. Okay.
Fake life is very expensive.
Okay.
Imagine kuna mtu ambaye hawezi hata afford hiyo kitu ambayo anaita fake number plate. Wanasema ile nyumba ya The Pluto ati si ya kwake.
Bro, let me tell you one thing.
Okay.
Mimi personally, I can't even afford renting that house yenye Pluto anaishi ndani. I don't know kama amerenti, I don't know kama ameinunua, I don't know whatever reasons, but anaishi pale ndani, bro. Me, I can't afford it because I have so many responsibilities in my hands.
Okay.
You know. So ule kaka ambaye anasema hata ile nyumba si ya Pluto ama sijui ile gari si ya Kafuri, sijui nani nani, yeye apewe tu hiyo gari, hata wana wamwambie sasa, cheki, enda ushine. Bro, it's hectic.
Mafuta.
Ukishakuwa na mentality ya wewe unatafutaga tu hata kachwani uingie kwa matatu, I don't think you can survive with a Mercedes or a Beamer. So tuache kupigana vita, let us tukue. Wewe sema tu, kuja tu uniambie, "Tumbili, wewe sipendi vile unaishi maisha kwako, unanipeaga pressure, unanipea." Usiseme unatupeaga pressure, wewe na nani?
Okay, Tumbili, tukiwa hapo, one thing I want to ask about venye unaona Truth Watchdog akisema mnapea vijana pressure na maisha fake. Hii maisha fake inapea vijana pressure sana.
Singependa kuiita maisha fake, lakini maisha ambayo maybe naishi inapea vijana fulani pressure na wengine, unajua there are so many groups. Kuna wale inawapa pressure, kuna wale inawa inspire, kuna wale inawamotivate na wanasema kaa Tumbili alitoka chini na anaishi hivi, anaishi hii maisha ambayo inaitwa fake, then ina maana kwamba mimi pia naweza nikaishi, bro, kwa sababu mimi I wasn't raised in a poor family to some level.
Ina encourage ya Okay. Yeah.
Kwa sababu sisi kwetu my father has never lacked. It's only that after he lost his job maybe in 207, that's when things started becoming hard, but still he struggled with no job. Amenipeleka mpaka campus, bro, amenilipia mpaka ile nini, chuo kikuu, amewasomesha makaka zangu mpaka chuo kikuu, unaona. Na sasa hivi it's my work, bro, I take the mantle, ni mrelieve, bro. Nasomesha makaka zangu, nasomesha watoto wangu.
Okay.
Kuna wale watoto wengine hapa we are not related by blood ambao nimewachukua pia. I pay a little bit of like a percentage. I've done projects za kurudisha watoto wa mitaani makwao, so ina inspire wengine, wengine inawapa pressure, but whatever impact my life has to you, I don't care.
Okay. Okay. Yeah.
I don't care kwa sababu mi mwenyewe si maisha ambayo naishi, it's not the life I want to live. Sasa wacha niwaambie sasa, ndio hii inaweza wapa pressure zaidi.
Bado unataka zaidi.
Hii maisha ambayo naishi, unaona, sio maisha, it's not my dream life. You get my point?
I get it.
It's not my dream life. My dream life is coming. I'm working towards it. I'm working towards my dream life. By the time nijipate sasa, kama in January, on my birthday, on my 31st birthday, I'm planning to give myself a car. You see, another car.
Tuguzie kidogo gari type ipi?
I have options, but kwenye list ya kwangu ambayo I'm working towards is a BMW X6. Ile gari ambayo I think is the highest ile machine ambayo ni ya German.
Naielewa. Yeah.
So iko kwa ile nini, iko kwa ile list.
List.
Niko na pale X6, nina GLE. Pia ningependa sana kuwa na nini, inaitwaje ile, a G-Wagon.
Okay.
Yeah. And that one, mi ningekuwa naendesha hizo magari, bro, if at all nisingekuwa na familia ambayo inanitegemea, ningekuwa naendesha hizo magari ambayo nakwambia nazitafuta zile.
Okay. Okay.
Ni kujinyima na kutia bidii na kujituma kila wakati.
Okay.
Yes.
Okay, Tumbili, tukiwa hapo, do you think hii kitu ya kuweka hizi number plate ni number plate zenye mna fake tu, si zile zinastahili ama mmezilipia?
Wacha nikuambie kiukweli, number one, kukimbia na plate ambayo haiko registered, it's illegal na ni makosa kubwa sana, lakini sijaona mahali popote wameandika usifanye video na sisi we pimp our cars wakati we are about to do videos or take photos.
Okay.
I have my real plates, my registered plates that are registered under my car. Then nina ile ambayo naitaga model plate ambayo ina jina ya kwangu, Tapok, the African Prince of Comedy 22, which is Tumbili.
Okay. Yeah. Okay. Okay.
So utapata mtu bila kuuliza tona nimeposti picha pale ina Tapok, yeye anaanza kusema ati yo, I'm faking. No, I'm not faking, kwa sababu number one, sitaki kupoteza wakati wangu Kwenye police station nimeshikwa na fake plates.
Yeah.
It's a very big crime here in 254.
Okay. Okay.
Wacha nikwambie kwa kweli.
Sure.
Mimi sitaki, wewe ushaiona nikikimbia na gari ambayo ina plate za jina yangu wewe?
Ah.
Ushainiona?
Ah.
I only do that when I'm shooting, when I'm taking a photo the clients. You see, where I don't want my plates, my people to get to know my plates.
Okay. Yeah.
The only big achievement hao watu wameachieve kwa hii video yote ya mbwa wa mtazamaji ni ya kwamba wamepata kujua my plates za gari ya kwangu. Unaona?
Yeah.
Which watu wanasema ni gari mzee. Let me tell you guys, the biggest mistake you can do when going to buy a car, na never ever usiwahi fanya mistake ule ambaye anakuuzia gari ajue wewe unataka kununua number plate na si gari. Gari si number plate.
Okay.
Because this car bro, nikikuonyesha hata nikakuonyesha pale kwenye nini inaitwaje?
Engine.
Kwenye wacha kwenye engine, nikakuonyesha kwenye mileage. Ni gari ambayo haijakimbia sana. Ndio sasa imegonga 70,000. Hizi ma KDM mtu nimeona anasema ati sasa unaringa na KBS. Sasa ukavata KDM bro, nakupea exam na I'll come to where you are na haijaresetiwa.
Okay.
Kama imeresetiwa wacha huyo wa KDM pia reset yake.
Okay.
Ukiwa na gari yoyote KDM ambayo you think it's newer than my car, give me a call or DM me. I'll come to wherever you are. Tutakuja na mechanic wako, si wangu, wako.
Yeah.
Achambue hii gari na hiyo yako KDM, akuambie ni gari gani mpya.
Okay.
You see, hata nyuma ukiangalia plate ya kwangu iko rectangular.
Yeah.
Do you know the meaning of having a rectangular plate here in Kenya?
Hebu tuambie.
Rectangular plate, it means that this car was imported zero mileage.
Sure.
Yes. Go ask and go Google.
Hii gari ilikuja Kenya ikiwa zero mileage.
Na si mimi niliileta, mimi ni second owner. It means the first owner ambaye aliniuzia alinunua ikiwa zero mileage.
Okay.
Ukiona plate Kenya ni square, acha nikuelimishe, elimishe. Ukiona gari Kenya ina plate ya square, that car came to Kenya kama ishatumika. It's a used car. It's an ex UK, ex whatever, ex Japan, ex whatever. Sijui kama unanielewa.
Naelewa.
Cha pili, kitu ambacho tena hujui, ukiangalia gari yangu number plate ni KBS. Hebu malizia.
KBS.
KBS what?
Imeni 320W.
320W. Do you know the meaning of 320?
Tumbili.
Yeah? Unajua maana ya 320?
Sijui.
Inamaanisha bro, gari yangu, my car, this car, the one I'm driving, the model ni BMW 320d.
Yeah. Oh.
Yaani gari ya kwangu inaendanisha na plate bro.
Okay.
Magari ngapi hapa Kenya utaona hivyo? Na ukipata mtu ambaye anaendesha gari ambayo model yake inaendanisha na plate, just know they spent extra money to have that car.
Ngumu.
For example, na rafiki wa kwangu ambaye gari ya kwake ni LX 570.
Okay.
Na ukiangalia ile gari ni KDJ 570.
570.
What does that tell you? They spent at, yani ni kama tu kukuwa na plate ambayo iko, you pay extra.
Eh.
Hata zile magari zenye zinakuja na triple numbers.
Okay.
Sijui kama unanielewa.
Nimeziona.
Ukiona 777, 222, 333, yani ni special plate bro.
Hiyo naijua, hiyo nayo najua. Yeah.
Sijui kama unanielewa wewe.
Naelewa.
Here in Kenya, to have a plate that has your name, you pay a million shilling bob. Na ulipagi polepole.
Hiyo ni cash.
Hiyo unalipaga cash na unalipa kama gari ni yako complete.
Hakuna mdogo mdogo. Hakuna mambo ya mdogo mdogo.
Hakuna cha mdogo mdogo bro. A million bob.
Okay.
Mimi sina a million ya kuharibu on a plate ya kuja na jina yangu.
So Tumbili, tukiwa hapo, one thing about hii gari ni gari na pia nimeelewa kabisa.
Umeelewa hiyo part ya mwisho nimekwambia? Sina million bob ya kuharibu kwa kuweka kwa plate. I be a billionaire today. Siwezi weka plate ambayo iko na jina yangu ile legit ati 1 million ya plate. No.
Yeah. So Tumbili, pia tukiongelelea gari yako umesema ni gari na pia ni nyumba, na in another interview yenye ulifanya pia ulisema ya kwamba you have three houses zenye unalipa. Yeah. So watu waache kuona kama hauna nyumba.
Bro, me my life, I fashion my style, my life vile naweza. Ni akili gani iliambia binadamu ati lazima binadamu aishi kwa nyumba? Yeah? Kuna monks wanaishi kwa msitu. Kuna watu wanaishi kwa msitu. Unanielewa?
Naelewa.
Kuna watu ukienda Marekani bro, there are cars that are designed like houses.
People live inside there.
Okay.
Steve Harvey mwenyewe, one of the greatest. Steve Harvey. Unanipata?
Nakupata.
Steve Harvey mwenyewe maisha yake kwake alikuwa anaishi kwa gari.
Okay.
Na mimi naishigi kwa gari na naishi pia kwa nyumba, bro. I have house. Nina nyumba, wewe unajua nyumba ya kwangu.
Najua.
Na si nyumba hivi hivi. Unajua they are trying to trigger me so that I do a house tour.
Okay.
Na tena nikishafanya hiyo house tour utasikia tena nyumba si yake, ameborrow. I have kids wanaishi wapi? Watoto wangu wanaishi wapi?
Uishi na wao kwa gari,
Watoto wangu wanaishi wapi?
kwa nyumba.
Unanielewa?
Yeah.
So they want me to explain my life, and when I explain it, they will know it's them who are living a fake life.
Okay. So Tumbili, nadhani kufikia hapo tuko sawa, hata kama tumekuambush kwa gari ukidrive na tuko Mombasa Road. Thank you for that, na message ya mwisho kwa Truth Watchdog tukimalizia.
Mi ningependa sana kumwambia Truth Watchdog, I don't know the purpose of his investigations, but he's doing it for content. What people don't know is Truth is doing content creation.
Okay.
Kwa sababu bro, maisha ni ngumu sahi. Mimi hii gari yangu I bought it. Truth Watchdog nilimfanyia celebrate na pikipiki. Unaona pikipiki kwa channel yangu ni ngapi?
Mbili za ule jamaa alikula bat.
Alikula panya na ya Truth Watchdog. So mimi naweza muwish all the best, bro.
Okay. Only that.
Only that. Na kuna kama kuna mtu yote nasemaje? Nasemaje? Fake life is expensive than real life.
Okay.
And I'm affording it.
Okay.
This fake life, I'm affording it, bro.
Sawa sawa.
Yeah.
So thank you, Tumbili, na karibu tena na tena hapa Rick Be TV.
Yeah. Nashukuru.
Till next time, bye bye.